Pandisha kiwango cha imani yako ili upewe siri za kimbingu. Au unaweza pia ukasema ili upewe siri za kimbingu upandishe kiwango cha imani yako. Maana inawezekana kabisa ni kweli unayo imani, lakini imani yako bado haijafikia kiwango cha kumgusa Mungu. Sema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yale yasiyoonekana. Kwa hiyo uwe na uhakika na hilo tatizo lako, hilo jambo lako ambalo wewe unalo, uwe na uhakika kwamba unakwenda kupokea. Haleluya. Maana wengine wanasema kwa wanatheolojia, wengine kwa Kiswahili kingine wanasema imani ni kusadiki. Ni kusadiki mambo ambayo hayawezi kusadikika katika akili za kawaida. Yaani usadiki mambo ambayo hayawezi kusadikika katika akili hizi za kawaida. Kwa hiyo ndio imani hiyo. Uamini mia kwa mia kwamba unakwenda kupokea. Unakwenda kupokea. Kwa hiyo ninaamini kabisa wewe ambaye umeingia mahali hapa, uamini kabisa unakwenda kupata majibu ya mahitaji yako. Haijalishi alichukua muda gani, Mungu anakwenda kukujibu. Imani ina viwango, ina viwango mbalimbali. Inawezekana mwingine anaweza akaingia hapo, kuingia tu kwenye uwepo wa Mungu kama hivi, tayari unakuta mtu anajibiwa majibu yake. Mwingine anapokea uponyaji. Mwingine kusikia tu neno tayari, pengine aliingia na huzuni, tayari anapata faraja. Kwa hiyo hizo ni imani. Mwingine mpaka awekewe mkono. Kwa hiyo ni imani tofauti tofauti. Ndio maana nasema imani ina viwango. Ila nataka nikwambie tu kwamba Mungu siku zote amemleta mwanadamu kwa mpango maalum. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka akutumie kwa viwango vikubwa ili aweze kukupa siri. Maana hawezi kukupa siri ya ufalme au siri ya kimbingu kwa imani hiyo ulio nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kupandisha kiwango chako cha imani. Ni muhimu sana kupandisha kiwango chako cha imani. Na kupandisha kiwango chako cha imani ni namna jinsi unavyomtafuta Mungu. Unavyomtafuta Mungu kwenye shughuli zako huko huko, mtafute Mungu. Kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, hakikisha unafanya mapenzi ya Mungu kwa sehemu. Maana kuwepo kwako si bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu unaweza kunisomea, nisomee Zaburi ya 25 mstari ule wa 14.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Haleluya. Siri ya Bwana iko kwa wale wamchao, ambao atawajulisha agano lake. Kumcha Bwana kuna viwango vile vile. Maana kumcha Bwana Ni kuacha uovu, kuacha kila kitu, wewe unamwangalia Bwana. Kwa hiyo kuna viwango, ni imani pia hiyo, kuna viwango. Unajua viwango, kuna mwingine unakuta imani yake iko juu, kuna mwingine imani yake iko katikati, mwingine iko chini kabisa. Kwa hiyo unakuta huyu aliyoko juu, mwenye kiwango cha juu, anavyoona sivyo anavyoona huyu aliyoko hapa chini. Mimi naweza nikaita kwa mfano imani hii ya juu naweza nikaita ni imani ya tai. Tai yeye ana uwezo mkubwa wa kuwa juu sana na kuona kila mahali anaona. Na hii hapa katikati naweza kusema ni imani ya ndege tu wa kawaida. Anaweza ndio anaruka naye anaona, lakini hana ule uwezo wa kuweza kuona kama tai anavyoona. Na hii ya chini kabisa ni imani kama ya kuku. Kuku uwezo wake ni mdogo sana, anaweza akaruka tu juu ya paa akaishia hapo. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna imani ile iliyoko juu, nayosema kwamba aliyoko juu anavyoona si sawa na anavyoona aliyoko chini. Kwa hiyo wewe uliyoko chini unaweza ukaona mambo fulani ambayo huyaelewi, bora tu unyamaze, kwa sababu unaweza kuwa yale unayoyaona wewe huelewi. Maana yale ambayo ya yule juu aliyoko juu akiongea, wewe uliyoko hapa chini unaweza usielewe. Usiwe mwepesi wa kutamka au kusema neno lolote. Tulia, endelea kumtafuta Mungu, unaweza ukaelewa baadaye. Maana wakati mwingine unaweza kuongea mambo ambayo wewe huoni, mwenzako aliyoko juu ameona. Kuna siri za kimbingu ambazo yeye anaambiwa na Mungu. Anaambiwa, anapoambiwa yeye, mtumishi wa Mungu anapoambiwa, kwa sababu imani yake iko juu, anapoambiwa, wewe ukiangalia kwa imani yako iliyoko chini, ukiangalia unaweza usielewe. Lakini ukiendelea kutafuta Mungu utaelewa baadaye. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kuongea au kutamka neno lolote. Hayo huwa tunakutahadharisha kwa sababu imani zinatofautiana. Kuna Mungu ana uwezo, ana siri kubwa, anaweza kuakaongea na mtu kwa kiwango kikubwa alichonacho yeye. Wewe kwa kiwango chako kidogo unaweza usijue. Kwa hiyo nakutahadharisha usiwe mwepesi wa kusema. Maana wengine wanaweza akasema labda ni kitu fulani, au unaweza ukamkosea Mungu kwenye eneo hilo. Kumbe ni Mungu ameongea na yule mtumishi wa Mungu, kwa sababu kiwango chake cha kuona yeye anaona zaidi kuliko unavyoona wewe. Na hiyo nimeona watumishi wa Mungu wengi wanaweza wakawajadili watu au wakamjadili mtu kwa kutokuelewa, lakini baadaye naye akaelewa. Kwa hiyo si vema ukawa mwepesi wa kuongea kitu chochote unapoona kwamba hukielewi, kwa sababu imani zinatofautiana. Na hapa ndio maana nasema kwamba pandisha kiwango chako cha imani ili upewe siri za kimbingu au siri za ufalme wa mbinguni. Kuna wakati Eliya aliwaua manabii 400 kwa ajili ya hivi hivi kubishana kwamba Mungu yupi mwenye nguvu, Mungu yupi mwenye uweza. Kwa hiyo Mungu wa Eliya yeye ndiye ambaye alifaulu. Miungu ya Baali yote ilijitahidi kadri ilivyoweza, wakatoa sadaka zao za kila namna, lakini hawakuweza. Eliya akawakejeli, akawaambia, mwiteni huyo Mungu wenu, labda amelala. Mwiteni labda amelala. Wakamwita, wakamwita, wapi? Hawakuweza. Mungu wa Eliya akashuka.
Kumcha Bwana ni kuchukia, kuchukia uovu, kuchukia mabaya, kuchukia tabia yoyote mbaya. Huko ndio kumcha Bwana, kuchukia matendo yoyote maovu, uwe unayachukia, unaachana nayo. Acha tabia yoyote ambayo ni mbaya, wewe mwangalie Mungu. Yaani hutaona yale matendo makuu. Ndio maana akasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu kwa bidii zako zote utamuona. Maana kuna wakati Mungu anaangalia imani yako, anaangalia kiwango cha imani yako. Kila akikuangalia na kuona uko hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, haubadiliki, uko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kujitahidi kumtafuta Mungu, kutafuta nguvu za Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu ndugu yangu, mtafute Mungu, ongeza bidii, ongeza bidii, imani yako iweze kupanda na wewe. Ongeza bidii, ongeza bidii za kumtafuta Mungu. Na kumtafuta Mungu ni kule kusikiliza. Maana imani huja kwa kusikia. Kule kusikiliza watumishi wa Mungu, kusoma Biblia, kusoma na vitabu vya Mungu, vya jumbe mbalimbali zenye ufalme wa Mungu. Ndipo hapo na wewe kiwango chako cha imani kinapanda. Maana wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye misukosuko. Mwingine akiingia kwenye misukosuko au makwazo tu kidogo, tayari unakuta anarudi nyuma. Akipata misukosuko tu kwenye kazi yake au kwenye biashara tayari, au kwenye ndoa yake tayari anarudi nyuma. Au amekwazwa tu na familia tayari anarudi nyuma. Nataka mimi nikwambie tu kwamba imani yako haiwezi kupanda hivi hivi kwa namna hiyo. Ni lazima unapokutana na misukosuko yoyote, haijalishi ni kwenye kazi yako, haijalishi ni kwenye biashara, haijalishi ni kwenye familia, kwenye ndoa, hata kama ni magonjwa, wewe ng'ang'ana na maombi, ng'ang'ana na maombi, ng'ang'ana na maombi. Maana hata kuna wakati mwingine Yesu alisema kwa namna hii haiwezekani bila kufunga na kuomba. Wewe ng'ang'ana, unapoona misukosuko mikali, unapoona shida mbalimbali, makwazo mbalimbali ambayo kila ukiangalia huoni njia, nataka nikwambie Yesu yuko hapo. Mungu yuko hapo. Mungu yuko hapo. Anakuangalia. Wewe unaweza kuwa unaomba, umekutana na jaribu, umekutana na magumu fulani, ukaona huoni njia kabisa. Sasa nikwambie, ng'ang'ana na maombi, kwa sababu Mungu yuko hapo. Na wakati mwingine unaomba unaona kama vile unapiga ukuta, kama vile hasikii, lakini yuko hapo. Anataka kupandisha kiwango cha imani, kwa sababu hawezi kukupandisha kiwango cha imani kwa mtu ambaye ni rahisi kukata tamaa kwenye misukosuko. Kwa hiyo yeye yuko hapo, anataka kukuvusha, anataka akupe viwango vingine. Haiwezekani ukapewa siri za kimbingu au siri za ufalme wa mbinguni kwa imani hiyo ambayo ulionayo wewe. Si rahisi. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapokutana na magumu yoyote, mateso yoyote ambayo unakumbana nayo, usikate tamaa. Na nakwambia usikate tamaa. Mungu yuko hapo. Wewe unaweza kufikiria hayupo, lakini yuko hapo na kuangalia. Je, utavuka? Je, una uwezo wa kustahimili? Sasa kimbilio lako kubwa, Wewe ng'ang'ana na maombi, ng'ang'ana na maombi. Ukiona vimezidi, funga na kuomba. Ukiona vipi, bora uite hata watu. Maana akishakubaliwa anapokea taji. Kwa hiyo ni heri unapokutana na hayo majaribu, stahimili, stahimili, vumilia, endelea kumwita Mungu. Nimekwambia Mungu yuko hapo na kuangalia. Je, una uwezo gani wa kuvumilia? Ukishavuka hapo, tayari imani yako iko juu, umepanda kiwango fulani. Maana huwezi kupanda viwango kama unakuwa ni mwepesi wa kukata tamaa. Na hata kwenye kazi huwezi kupanda cheo chochote kile. Kila mahali kuna changamoto. Kila mahali kuna changamoto. Usipozishinda zile changamoto, usifikirie kwamba unaweza ukafaulu. Hauwezi kufaulu. Ukimwona mwenzako yuko juu sana kiimani, kiutumishi, amepita maeneo magumu sana. Umeona mtu amekuwa jemedari, ukiambiwa mapito yake aliyopita utashangaa. Basi ndio maana unamuona yuko juu. Kwa hiyo na wewe unapokumbana na magumu yoyote, pambana, endelea kumwomba Mungu, endelea kufanya kila namna kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Mungu yuko hapo, atakupandisha. Haleluya. Wote sisi imani zetu nakuta tukimpeleka mwenzetu makaburini ndipo ndio mwisho. Hatuna tena zaidi ya hapo. Tunaweka zege yetu, tunaweka sijui na nini na tairi sasa nyingine. Pale ndio mwisho. Sasa yeye Yesu alipofika pale makaburini akawaambia watu, sasa hebu liondoeni sasa hilo jiwe. Ondoeni hilo jiwe. Martha akamwambia Yesu, huyu mtu amekufa, amekuwa maiti. Amekuwa maiti siku 4. Kwa hiyo sasa hivi ananuka. Sasa Yesu akamwangalia Martha tena. Akamwambia, Martha, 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 si nilikuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Huyo huyo Martha ambaye alikuwa amemwamini Yesu, lakini sasa pale imani yake pale imefika mwisho. Na ndio maana pale sasa uwezo mwingine, siri nyingine ya kimungu inataka kufanyika pale, yeye hawezi kuelewa. Anasema amekuwa maiti siku 4, ananuka sasa. Maana yeye haoni kama Yesu anavyoona. Kwa hiyo ndio maana akasema ananuka sasa, amekuwa maiti siku 4. Kwa hiyo imani ya Martha imefikia mwisho pale. Haelewi kitu kingine kinachoendelea. Na wakati mwingine ndivyo ilivyo hata kwetu sisi. Kuna mahali unakuta imani zetu zimefikia mwisho kabisa. Hakuna namna yoyote. Matatizo yako umeona hapa hakuna namna yoyote ya kupita. Lakini kuna siri nyingine, kuna nguvu nyingine Mungu anakwenda kuifanya pale. Kwa hiyo ukiamini, kama vile Yesu alikumwambia Martha, ni Martha, nimekuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo na wewe leo kwa kuingia kwenye madhabahu hii, kwa kuja leo kwenye madhabahu hii kanisani siku ya leo, amini kabisa, amini kabisa. Haijalishi hilo tatizo lako lilikuwa ni gumu kiasi gani, haijalishi kama ni huduma yako imekufa kiasi gani, kuna kitu Mungu anakwenda kukifufua. Anakwenda kufufua kila kitu chako kilichokufa siku ya leo. Anakwenda kufufua kila kitu chako kilichokufa. Maana kuna mahali wewe umefika mwisho, imani yako imefika mwisho. Lakini nakwambia leo, pandisha kiwango chako cha imani, ujue kabisa kila jambo lako linakwenda kufufuliwa. Haijalishi ni kazi, haijalishi ni biashara ambayo ilikuwa imekufa, haijalishi ni familia yako, haijalishi ni ndoa ambayo kwenye madhabahu hii tumeona mambo mengi makubwa tu, mpaka waliokuwa wamekimbia Waliopotea wamerudi. Kwa hiyo hata wewe amini siku ya leo. Amini kabisa siku ya leo, kila kitu chako kilichokuwa kimekufa kinakwenda kufufuliwa. Maana Mungu yeye ndiye anayetenda hayo. Kwa hiyo wapandisha kiwango chako cha imani siku ya leo ili Mungu akakutendee matendo makuu, ukaone ufalme wa Mungu, ukaone utukufu wa Mungu. Basi sitakuwa na zaidi ya hapo. Simama tuende tukamwombe Mungu. Kila mtu ataje kile kitu chake ambacho kinamsumbua maishani mwake. Kila mtu aseme lile ambalo analihitaji kwenye maisha yake lifufuliwe. Sema kila kitu, kila kitu, kila kitu ambacho unaona kilikufa, Mungu anakwenda kukifufua. Anakwenda kufufua kila kilichokufa kwenye maisha yako.
Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka iliyo kuu, angalia Baba, watoto wako hawa wa kike na wa kiume wamekukimbilia wewe Bwana, wamekimbilia madhabahu hii, wamekukimbilia wewe Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Baba, wanahitaji Baba ukafufue kila kilichokufa kwenye maisha yao. Fufua kazi zao, fufua biashara zao, fufua familia zao, fufua ndoa zao. Baba, ukaonekane Mungu wa majeshi, onekana kwa uweza wako na nguvu zako, fufua hata na afya zao. Baba, angalia, angalia Baba afya zao, kama kuna ugonjwa wowote ule, Mungu ukamponye mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ukafufue kila kilichokufa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeweza, katika damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu. Haleluya, amen. Haleluya. Shangilie Bwana.